Ile ni afisa maendeleo ya jamii, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Tuko hapa kwenye kilele cha maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia ni katika wiki la msaada wa kisheria. Tumekuwa katika mkoa wetu, tumekuwa tukiratibu shughuli za kupinga ukatili wa kijinsia tangia tarehe 25 mwezi wa 11 ambao kilele chake kinaishia leo. Lakini kuna shughuli mbalimbali ambazo tumezifanya katika halmashauri zote za mkoa wa Mbeya, ambapo tumekuwa tukitoa elimu kwa watu kwenye makundi mbalimbali. Kwani tunajua wazi kuna masuala mengi ya ukatili ambayo yanatokea kwenye jamii, mengine ni kwa ajili ya kuelewa na wengine hawaelewi. Na japo katika tathmini imeonekana watu wengi hawajui nini maana ya ukatili na ni nani ambaye akafanya ukatili na ukatili unafanyika saa ngapi. Kutokana na hizi siku tumejitahidi kupita katika maeneo mbalimbali, na hasa tukianzia kwenye makundi ya watoto wadogo katika shule za msingi, ambapo katika shule za msingi tumefika karibu shule 94 ambapo tumetoa elimu kwa watoto kwamba kuweza kujua ni aina gani za ukatili ambazo zipo katika maeneo ambayo wanakaa, na kwamba wajue ni nani ambaye akawafanyia ukatili, na wanapofanyia ukatili wafanye nini katika kujitetea, na pia watoe taarifa kwa nani ili waweze kusaidiwa. Lakini pia tumekaa na wazazi ambapo tumewafuata katika maeneo mbalimbali, kuna maeneo makanisani, misikitini, kwenye masoko, lakini pia hata kwenye mikusanyiko mbalimbali tumewaelekeza kwamba swala la ukatili ni jukumu la kila mmoja, sio la serikali peke yake wala polisi wala jeshi lolote. Ni kwamba kila mzazi, kila mtu anatakiwa ashiriki katika swala zima la kupinga ukatili. Na mara nyingi ukatili unaanzia kwenye familia, ambapo pia hata wazazi wenyewe mara nyingi wanakuwa busy kwenye shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, wajisahau kutekeleza majukumu yao. Ule ni ukatili. Lakini pia kuna swala ambalo limekuwa akifanya kwamba mtu anajua ndugu yake, binamu yake au mtoto wake yeyote yule anafanya swala la ukatili, anakuwa ni wa kwanza kulificha. Tunasema wazazi wawe huru, waweze kutamka kwamba hivi vitu viweze kunani kutoka katika jamii yetu. Ni lazima kila mmoja ainue mdomo aseme, na kwamba hili swala ni kwamba kila mmoja anatakiwa alivae na kufanyia kazi. Nashukuru wadau ambao tunao katika mkoa wetu, ambapo tuna wenzetu wa SJF, tuna watu wa LSS, kuna mashirika tu ya msaada wa kisheria, lakini pia kuna wenzetu wa UNICEF. Tumekuwa tukifanya kazi nao kuweza kuelimisha jamii, na pale inapotokea hatua yoyote vile, kuna swala la referral ambayo tumeendelea kupeleka katika swala la polisi, hospitali na kuwahudumia watu wote ambao wamekutwa na matatizo ya ukatili katika jamii.